Inaitwa masherehe, na ni siku ambayo yani watu wamesahau amri ya nne. Kuna masherehe kama matanga, kama harusi katika siku hii takatifu ya Bwana. Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 11 inasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ndiyo maana ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hivyo siku ambayo imebarikiwa katika wiki ni siku moja tu, sio Friday na sio Sunday. Siku ambayo imebarikiwa. Unajua duniani kuna ibada tatu, ingawa watu wengine wanasema hawana siku maalum ya ibada, lakini ukiwafuatilia polepole utapata wengi wao wako ibada ya Jumapili. Ibada ya Ijumaa na ibada ya Jumapili ni ibada za kutungwa, lakini ibada ya Mungu wa kweli ni Sabato, siku ya saba katika wiki. Na Yesu anatoa onyo akisema katika Mathayo 15 mstari ni ule wa 12, kuna pando ambalo Mungu hakupanda na hilo pando litabidi ling'olewe. Ibada ya Ijumaa hatimaye itang'olewa na Mungu, na ibada ya Jumapili vile vile itang'olewa na Mungu, kwa sababu ni pando ambalo si Mungu alipanda, ni wanadamu walipanda. Mathayo ni 15 mstari wa 12.
Inasema,
Haya, soma mtumishi.
ndipo wanafunzi wake walipomwendea
Ndipo wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu.
wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa.
Ndiyo.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akaambia viongozi wa dini, akaambia wanafunzi wake kuhusu viongozi wa dini,
kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
kila pando Ijumaa,
Asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
kila pando Ijumaa imepandwa. Ilipandwa mwaka gani? Jumapili pia ni pando ambalo limepandwa. Ajabu ni kwamba si Mungu amepanda hizo pando mbili. Jumapili ndio ilikuwa ya kwanza kupandwa katika dini ya Kikristo. Ilipandwa mwaka wa 321 AD. 321 AD, siku ya kuabudu ikawekwa rasmi Jumapili. 321 AD ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 3. Hiyo ni kazi ilifanyika na Constantine. Lakini ibada ya Ijumaa nayo ilipandishwa na Muhammad SAW, na ilipandishwa kuanzia mwaka 622 AD. 622 AD ndio ibada ya Ijumaa ikaingia duniani. Hizi pando mbili hazikupandwa na Mungu wa mbinguni, na Mungu wa mbinguni si kigeugeu. Kwa hivyo kuna pando ambalo Mungu wa mbinguni alipanda. Hebu tusome katika Malaki. Malaki ni kitabu cha mwisho katika Biblia. Malaki 3:6 inatuambia kwamba Mungu si kigeugeu. Kwa hivyo hawezi kuleta mapando ambayo si ya mbinguni. Malaki 3:6. Malaki 3:6.
Malaki 3:6 inasema,
Naam. Changamka mtumishi.
3:6 inasema, kwa kuwa mimi
Ndiyo. Kwa
Bwana sina kigeugeu,
kuwa mimi Bwana sina kigeugeu,
ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa.
ndio maana watu hawaangamizwi duniani. Mungu si kigeugeu. Hata ingawa kuna mapando yameletwa na yule adui, lakini Mungu atavumilia hayo mapando hadi muda ambao ameiweka. Hii dunia ni dunia ya Mungu na itakaa milele. Hayo mapando ambayo yamewekwa na adui yatakuja kung'olewa. Yohana 10 mstari ni ule wa kwanza. Hapo pia inazungumzia hayo mapando bandia, mapando mawili ambayo ni bandia yanayopingana na lile pando Mungu wa mbinguni aliweka. Hebu soma katika Yohana 10 mstari wa kwanza.
Inasema, Yesu aliwaambia,
Inasemaje? Yesu aliwaambia,
amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
naam, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
lakini akwea penginepo,
lakini anaingia na njia nyingine.
huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Yaani kuna watu wawili wametajwa hapo. Kuna mwizi ametajwa na kuna mnyang'anyi pia ametajwa. Hizo ndio pando mbili. Mwizi akimwibia mtu, anamwibia mtu kwa siri, lakini mnyang'anyi ataibia mtu kwa wazi. Mnyang'anyi hatajali kama anaonekana ama haonekani. Hebu tuende katika kitabu cha Zekaria pia tuangalie hizo pando mbili bandia. Zekaria 4 mstari ni ule wa kuanzia mstari wa 4. Zekaria 4:4.
Zekaria 4:4 inasema hivi, nami nikajibu
Naam. Nami nikajibu.
nikamwambia yule malaika aliyesema nami,
Zekaria akamwambia yule malaika aliyesema na yeye,
nikasema, Ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
ndiyo. Enda 5:3.
5:3 inasema,
5:3 Zekaria.
ndipo akaniambia,
Ndipo akamwambia Zekaria,